Na hiki kiwango cha matofali ya kuchoma kimeelezea hasa mambo mbalimbali ambayo yanakuwa kimsingi mara nyingi viwango vyote vinakuwa vinaainisha. Kwanza kimeelezea ni aina za matofali kwanza ambayo yapo. Matofali yamegawanyika katika makundi makuu manne. Kuna matofali ambayo ni ya kawaida ambayo tunaita kwa Kiingereza tunaita common bricks. Alafu kuna matofali ambayo tunaita clinker bricks. Haya matofali clinker bricks ni yale ambayo yanakuwa na uwezo wake wa kufyonza maji yanakuwa ni mdogo sana, hayafyonzi maji. Kwa hiyo kama yanaweza kutumika katika ujenzi wa nyumba hasa kwenye sehemu ambazo zina unyevunyevu, haya matofali yanaweza kutumika kwa sababu uwezo wake wa kufyonza maji hayafyonzi sana maji. Na pia kuna matofali aina nyingine ambayo tunaita engineered bricks. Sasa matofali engineered bricks ni matofali ambayo yenyewe yanatumika katika maeneo ambayo yanahitaji uimara zaidi, na ndio maana tunatumia engineered bricks. Pia kuna matofali mengine katika kundi la mwisho tunaita facing bricks. Kama nilivyoeleza mwanzoni, hizi common bricks zenyewe zinatumika katika matumizi ya kawaida, na matumizi ambayo zinatumika hizi common bricks hayahitaji kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa umetumia katika ujenzi wa nyumba, utahitaji kufanya finishing kwenye ule ukuta kama kuweka plaster ili ukuta wako uweze kuonekana vizuri. Lakini kwa matofali ambayo ni facing bricks yenyewe yanahitaji hayahitaji kwa sababu yenyewe yana muonekano mzuri, yana attractive appearance nasema kwamba yana muonekano mzuri, kwa hiyo hayahitaji wewe uweze kufanya finishing kwenye ukuta. Kwa hiyo unaweza ukaacha yenyewe na bado yakawa na muonekano mzuri na bila haja ya kufanya plastering. Kwa hiyo nimeelezea ni mgawanyiko tu wa matofali, na pamoja na hayo pia kuna aina mbalimbali za matofali ambazo zinatumika, sawa. Kimsingi kuna kama aina tatu ambazo tunaita kwamba kuna matofali ya aina tatu kimsingi, na matofali hayo tunasema ni kuna solid. Nafikiri mmeshawahi kuona katika mazingira ya kawaida kuna matofali yanaitwa solid. Solid maana yake ni tofali ambalo halina matundu, liko limetengenezwa liko solid, halina matundu. Hilo tunaliita solid bricks. Aina ya kwanza. Aina ya pili tunaita ni perforated bricks. Perforated bricks ni matofali ambayo yanakuwa na matundu ambayo yanakuwa yamewekwa, na kimsingi matofali haya wakati mwingine yanatumika katika maeneo ambayo sana sana either kuna baridi sana, ili kuweza kucontrol joto la ndani na la nje, kwa sababu tunafahamu kwamba ile nafasi ambayo iko katikati ya matofali inakuwa ni ile nafasi inakuwa ina hewa, na hewa tunafahamu haipitishi joto, is a bad conductor, tunasema is a bad conductor of heat. Kwa hiyo hizi perforated bricks zenyewe zinakuwa zinaweza zikawa kama msaada kwa maeneo ambayo labda yana baridi sana. Kwa hiyo ukijenga ukuta kutumia matofali, kwa hiyo ile joto la ndani na la nje inakuwa inaweza kuregulate vizuri. Na aina nyingine na kimsingi ni hizi perforated bricks, ile percentage ya perforation, yani by volume, matundu ambayo yanakuwa yamewekwa kwenye ile tofali hayatakiwi yazidi 25%. Sawa. Na aina nyingine ya matofali kama nilivyosema kuna aina tatu. Kuna aina ya matofali ambayo inaitwa ni hollow bricks, hollow ambayo yako wazi, sawa, ambayo kimsingi tofauti na perforated bricks inaruhusu kwamba kuwa na ile tundu likawa na ujazo wa zaidi ya 25% ukilinganisha na ujazo mzima wa tofali. Na sasa
Kwa mwananchi wa kawaida nyumbani ambaye atakuja ndani, anajuaje tofali limemeet standard?
Ina meet standard. Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Umeniuliza kwamba kwa mwananchi wa kawaida ataweza kujuaje kwamba hili tofali limemeet viwango vya ubora. Nafikiri nilikuwa naelekea kuelezea ni vigezo vipi ambavyo tofali linatakiwa liwe limevikidhi. Kuna vigezo mbalimbali ambalo ndo hii standard sasa ambayo nimekuambia ya matofali ya kuchoma imevielezea. Kwanza kuna vigezo ambavyo tunasema ni vigezo vya muonekano wa tofali, sawa, workmanship. Na workmanship ni kwamba je, tofali lina ubora gani? Kwa mfano halina kreki, sawa, halina matundu ambayo hayaeleweki eleweki, sawa, au halina mwingiliano wa particle, au kama unaweza kukuta ina kijiwe kimeingilia pale kwenye tofali ambalo limetengenezwa ambayo haieleweki kwa mujibu wa utaratibu, manake kile Kiparticle ambacho kimeingia pale hakikutakiwa kiwepo. Kwa hiyo kimsingi kuna kigezo cha workmanship kwanza and finish ya tofali pia iwe na muonekano mzuri, iwe imetengenezwa katika muonekano mzuri. Hicho ni kigezo cha kwanza. Pia hapo kwenye workmanship unaangalia pia kuna shape ya tofali au umbo la tofali. Nasema kwamba lile tofali lazima liwe na umbo maalum, lisiwe tu lina umbo ambalo limeharibika. Of course tunafahamu kwamba kuna na umbo la kama mstatili, lakini hiyo limenyooka, au kuna matofali mengine yanakuwa na maumbo tofauti na hilo, lakini lile umbo linapokuwa limetengenezwa tofali basi liwe na umbo ambalo liko maalum, lisiwe ni umbo ambalo limeharibika. Sawa. Pia kuna kama nilivyosema kwamba kunakuwa na finish ya tofali, kwamba lile limemaliziwa vizuri, muonekano wake either inaweza kuta limepakwa rangi, sawa, au liko textured, sawa, surface yake iko rough kidogo labda, sawa, au iko smooth, limemaliziwa surface moja au zaidi ya moja, liko limemaliziwa vizuri. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha kwanza ambacho mtu anaweza akaangalia kwa kujiridhisha kwamba okay, hili tofali limekidhi viwango vya ubora, sawa. Lakini pia kuna vigezo vingine ambavyo tofali ambayo kwa macho mtu anaweza akaweza kujua kwamba hili tofali limekidhi viwango vya ubora. Na kigezo hiki ni kigezo cha vipimo vya lile tofali. Kwa mujibu wa hiki kiwango ambacho nimekuambia ni TZS 1474, kimeainisha, kuna jedwali ambalo linaainisha vipimo vya tofali. Kuna vipimo mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia kwenye urefu wa matofali, sawa, kuna matofali ambayo yana urefu wa milimita 190, kuna na pia kuna matofali ambayo yana urefu wa milimita 290, sawa. Na katika upana hivyo hivyo kuna upana, lakini haya matofali kwa mujibu wa hiki kiwango, upana wa tofali, upana ambao umewekwa na kiwango ni tofali liwe na upana wa milimita 90. Pia kuna kimo cha tofali, ambapo kimo cha tofali inatakiwa iwe kimo cha milimita 65. Pia kuna kimo cha milimita 90 kwa matofali kulingana na aina ya tofali. Kwa hiyo kuna makundi kama manne ya matofali ambayo yamewekwa hapa katika hiki kiwango, ambayo yameainisha vipimo mbalimbali vya urefu, upana na kimo cha tofali.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.